Ni kweli kuna watoto walikutwa wamefungiwa ndani kwenye eneo la Pasua Moshi mjini, na watoto hao ilishtua kidogo jamii ya Moshi kwa sababu mji wetu ni mdogo na tulikuwa hatutegemei kusikia kitu cha namna hiyo. Nyakati za usiku, jamii inayozunguka eneo hilo walikuwa wanasikia kama watoto wanapiga kelele, kama mtu anaumia hivi. Kwa hiyo wakataka kujua sasa kuna nini. Tukio hilo kwa kweli niseme bado linaendelea na uchunguzi, kwa maana ya kwamba taarifa kamili ya nini kilikuwa kinaendelea bado hakijaainishwa. Iliyoko tu ni hisia za hapa na pale, kwa maana ya kwamba imejulikana watoto wale hawatoki eneo la Kilimanjaro, ni watoto wametoka mikoa nje ya Kilimanjaro. Haki za watoto zimeainishwa mpaka katika sheria ya mtoto ambayo pia inafata mikondo ya Umoja wa Mataifa unatamka nini kuhusu mtoto. Mtoto tunayemzungumza ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Watoto wanatakiwa wajengewe mazingira watajisikia huru, asifanyishwe kazi ngumu zilizozidi umri wake. Na hili ni jambo ambalo kidogo tunalizungumza, tunaona kama vile ni jambo halihusu mtoto wa Kiafrika, kwa sababu mtoto wa Kiafrika tangu mapema anaandaliwa kama ni wa kike anaandaliwa kuwa mama. Bado jamii haijakubali kwamba wajibu wa kumtunza mtoto ni wajibu wa baba wakisaidiana na mama. Ukiangalia sheria ya ndoa itakuambia mwenye wajibu huo ni baba. Mama anakuwa nao kama baba kwa sababu moja au ingine ameshindwa, labda ugonjwa na amepata ajali au nini, hawezi kufanya kazi, basi mama anapewa wajibu huo wa kutunza familia pamoja na huyo baba.